Kiasi kwamba shekhe alikuwa na lugha nyingi, unashangaa amezijuaje na yeye yuko Singida. Kwa hiyo ile ni sehemu ya kwamba shekhe alikuwa na kipaji cha hali ya juu. Kwa hiyo harakati ziko nyingi alizozifanya shekhe, maelekezo mengi shekhe aliyafanya, mengine yamesemwa na wenzangu, lakini yote ya yote shekhe alikuwa ni mkarimu sana. Shekhe alikuwa ni mkarimu kwa sababu nakumbuka wakati sisi tunasoma darasani, akiwa yeye ana hoteli ya ile Shawal Tea Room, ilikuwa ikifika saa 4 labda wanafunzi labda niseme labda 30 kwa uchache, 30, lakini wengi tunakwenda hotelini pale. Tulikuwa tukiingia hotelini pale, mwenye kuchukua ndazi, mwenye kuchukua sijui nini keki, mwenye kuchukua sijui nini, mwenye kikombe cha chai, wote tunachukua, hakuna anayelipa hata mmoja. Lakini shekhe hajawahi kusema bwana msinywe wala msiingie, na hatujai kusikia shekhe akisema bwana amepata hasara.
Mmenitia hasara.
Shekhe alikuwa ni mkarimu sana. Pengine naweza nikajisema kwamba bado sikuona shekhe ambaye alikuwa ni mkarimu kama yule. Ilikuwa sio rahisi shekhe kila siku. Na ile kwenda saa 4 kunywa chai ile ni kila siku tukiwa madrasa lazima tuende kunywe. Ina maana shekhe ilikuwa kila siku tunakunywa bure na tunakwenda kusoma na tuko naye, na shekhe hakuwahi kupata hasara. Na hakuwahi shekhe kulalamika. Kwa hiyo niseme kwa kweli shekhe alikuwa ni mtu wa mfano, alikuwa ni shekhe mtu wa kuigwa. Siku zote shekhe alikuwa anaongea na rika zote, wazee, akina mama, watoto, mpaka wale ambao Mwenyezi Mungu amepengine amewapa akili zao tunasema ni nusu huenda wazimu. Shekhe alikuwa anaongea nao na pengine alikuwa anawapa hata pesa ikiwezekana. Acha ile walevi wakija kumuomba shekhe anawapa, ile ilikuwa ni kawaida, lakini na wengi walikuwa wanakuja kumsalimia shekhe nyumbani. Mlevi lakini mwambia shekhe, nimekuja uniombee dua. Shekhe alikuwa amwambia wewe ni mlevi, lakini isipokuwa shekhe anamwombea dua, lakini baada ya muda unaona yule mtu amekuwa mwema, ameacha pombe. Kwa hiyo kwa uchache niishie hapo. Kama kuna la kuniuliza unaweza kuniuliza, lakini mambo mengi shekhe aliyafanya, na alhamdulillah sisi bado tunaishi katika mambo yake, na huenda tunaishi kwa zile hekima zake bado tunaishi nazo, na watu wanatuona kwamba sasa ni walimu wakubwa, lakini ni zile hekima za shekhe na elimu ya shekhe na mambo yake alikuwa anatuelekeza katika kuishi katika jamii.
Kuna kitu kimoja ambacho sisi tulikiona wakati tunasoma kwenu, muunganiko wa walimu kutoka sehemu mbalimbali. Tulipata kusikia na kuwashuhudia baadhi ya walimu ambao walitoka nje ya wale ambao aliwasomesha yeye. Hili nalo unalizungumziaje?
Miongoni mwa niseme karama za shekhe, shekhe alikuwa anaingia mfano alikuwa na darasa zile za kawaida, sala za kawaida dakika 10 15, lakini Ijumaa shekhe alikuwa anaingia saa 6 kamili na anaanza kuelekeza elimu ya dini. Shekhe wakati anaanza yale madarasa yale, tulianza tukiwa kama ni wanafunzi tu, ndio lazima tunasema anatulenga sisi wanafunzi. Lakini baadaye watu walipojua kwamba bwana Shekhe Juma Hassan Mpondo huwa anatoa darasa saa 6 Ijumaa, watu walitoka, waliacha majumaa yao kutoka katika vijiji mbalimbali vinavyozunguka manispaa, kutoka Mwankoko, labda kutoka labda Kisaki, Kititimo, kutoka wapi, mpaka wengine walitoka hata Sepuka, wengine walitoka labda Iguguno, Msisi. Watu wameacha majuma yao kuja kufuata Ijumaa la shekhe. Baada ya kwamba walipokuwa wanakuja, ile alivyokuwa shekhe akiendesha madarasa yao, walimu wengine sasa ambao sasa si wanafunzi wao shekhe, wametoka katika misikiti mingine na madarasa mengine, wakavutika sasa, lazima tutoke bwana na sisi tuje kwa Shekhe Juma Hassan Mpondo aweze kufanyaje, aweze kutufundisha. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni ile kipaji alichopewa shekhe cha ilmu Ndicho hicho naamini kwamba ndicho kilichowafanya watu ambao si ni walimu wa sehemu zingine tena na wengine walitoka hata baadhi ya mikoa mingine wakawa wanatoka katika mikoa kuja kwa shekhe. Angalau mtu anasema bwana niende kwa Shekhe Juma bwana aniombee dua. Basi hilo ilikuwa ni kipaji cha shekhe cha pekee ambacho walimu ambao si wanafunzi wake walikiona na kilionekana. Na hakuna katika uhai wa shekhe, hakuna mwalimu ambaye aliweza kumpinga shekhe. Kama yupo aliyokuwa anampinga ni wale ambao sasa niliweza kusema bwana labda walikuwa na hawana roho nzuri au wana hasadi au na namna nyingine, lakini yote yoyote shekhe, walimu wote na wasiokuwa wa kwake na wale wanaotoka nje ya kwake walikuwa wanamheshimu shekhe na walikuwa wanakuja kuuliza masala mbalimbali ya kujifunza katika dini.
Ndio.
Ndio ilikuwa
Vipi katika masala ya malipo labda upande wa madrasa, kwa sababu mnasema mlikuwa mnamsaidia katika kusomesha na alikuwa anaingilia maslaha ya walimu, kwa maana ya kwamba kama baadhi ya mashehe wengine hata kile kidogo walimu wanachokipata labda na yeye anataka mle mle, au yeye alikuwaje?
katika kitu ambacho sijawahi kuona ni shekhe kupokea ada ya aina yoyote. Nakumbuka wakati sisi tunasoma tulikuwa tunatoa shilingi 1, baadaye shilingi 2, 5, tukitoa zile ambazo zilikuwa zinakusanywa. Hajawahi shekhe siku moja, hata siku moja sijawahi shekhe akaona kufanyaje akisema nipeni na mimi leo, hajawahi kuchukua. Kwa maana hajawahi kujua kwamba ilikuwa inakusanywa shilingi ngapi na inatumikaje, na wala hajawahi kuuliza. Isipokuwa ilikuwa shekhe akija darasani anaongea na wanafunzi, jamani, walimu wanawafundisha hawa, kama kuna chochote ambacho mmepangiwa katika kuwasaidia wanunue sabuni, wahimizeni wazazi, wawapeni. Na siku nyingine shekhe alikuwa anachukua hukumu ya kulizungumza Ijumaa. Jamani, wazazi ambao tuna watu hapa, tuna wanafunzi hapa, mmeleta watoto, watizameni walimu kwa jicho la huruma. Walimu wana kazi kubwa, mwalimu asiombe. Shekhe alikuwa anatumia hekima katika kuwaambia wazazi. Unakuta wale wazazi wenye kuitika wanaleta, basi kile ambacho kinapatikana walimu walikuwa wanagawiwa na madrasa inaendelea kufundishwa. Kwa hiyo shekhe hajawahi kuingilia wala kuchukua kwa mikari katika uoni wangu mimi na katika kuishi na shekhe, kwa sababu shekhe nimeanza kuonana naye mwaka 82 mpaka kufariki kwake mwaka 2002, takriban miaka kama 30 nafikiri, kama sijasahau.
Ndio. Sawa sawa. Kipi ambacho kinaweza kawa unadhani amekiacha kikubwa ambacho sisi tunapaswa kukishika au jamii inapaswa kukishikilia ambacho kinaweza kaisaidia jamii kwa mtazamo wako, kwamba hiki jamii wakikishika tu Uislamu au Uislamu utapata nguvu sana, ni kitu gani?
Viko vingi, lakini shekhe katika maisha yake shekhe alikuwa mkweli. Shekhe alikuwa mkweli.
Ndio.
Shekhe alikuwa akisema jambo analitimiza. Shekhe alikuwa akikuahidi anatimiza ahadi. Shekhe alikuwa ukimwahidi atakuja ile saa ambayo uliomwahidi. Haijalishi lile ambalo umeongea litakufanyika au halitofanyika, lakini atafika. Katika jambo ambalo pengine umma wa Kiislamu hauna sasa hivi ni ukweli. Ni ukweli.
Ndio.
Kama tutashikamana na ukweli kama alivyokuwa shekhe ni mkweli, shekhe wetu mkweli, basi pengine tunaweza kutoka katika daraja moja kwenda daraja lingine tukiwa wa kweli. Hili shekhe alikuwa anasema, bwana fanya lakini usiseme uongo. Shekhe alikuwa anathubutu kutuambia msikitini, kuwaambia waumini na wazazi. Kuna tabia ya mzazi kwamba namwambia mtoto wake nitakununulia gari, yeye hana hata baskeli. Shekhe alikuwa analikemea sana tena kwa hali ya juu, usimwambie, msimfundishe mtoto uongo kwamba eti utamnunulia gari wakati wewe huna hata baskeli huna. Shekhe alikuwa anataka tuwe wa kweli. Ule ukweli uliokuwa nao kwa shekhe ndio sasa Umeacha silsila yake, bado shekhe anaendelea kutajwa kwa sifa nyingi, lakini ya kwanza ambayo mimi naiona ni ya kwanza alikuwa shekhe ni ukweli. Shekhe alikuwa hawezi kukudanganya, shekhe alikuwa hawezi kukuambia jambo la uongo isipokuwa anakuambia jambo la kweli. Kwa hiyo sisi kama mimi, sisi kwa sisi kama tutakuwa tunasema tunashika jambo gani la kujifunza kwa shekhe ambalo linaweza kutuongoza na pengine tukawa salama, tuwe wa kweli kama alivyokuwa shekhe wetu.
Mwisho, na umesema alikuwa ni mfanyabiashara, alafu baadaye biashara tukaona si mfanyabiashara mwisho wake. Unafikiri ni kitu gani ambacho kilimfanya akaacha biashara au zile biashara zikafa? Au alikuwa akiwaambia nini baada ya kuwa ameacha biashara zile kama walimu wake?
Kwanza alikuwa anasema anafanya biashara ili asiwe ombaomba kama wanavyoombaomba walimu wengine ama mashehe wengine. Naamini.